Hii ya mwisho Fountain ambao wanashika nafasi ya 14 kwenye msimamo wa ligi kuu soka Tanzania bara katika mechi 17 akiwa amevuna alama 16. Wastani wa alama moja moja kila mechi, na mechi moja walishindwa kukota alama. Tukienda kwa wastani wa game, bwana Simba bwana ametangaza rasmi kupitia kwa Ahmed Ally kwenye game mbili mfululizo ambazo walidondosha alama mbele ya Azam pamoja na TRA, kile kitendo hakipaswi kujirudia na hawaoni kabisa kikijirudia kwa kuwa wameshajipata. Tumekaa juzi hapa tulikuwa tunafanya calculation ya Simba, wastani wa ukusanyaji wa alama kwenye game zake. Mwanzoni mwa msimu alianza kwa kushinda mechi 4 mfululizo. 4 mfululizo, kaanza na Fountain. Fountain alikuwa na sababu zake, acheza cheza pungufu kule mwanzo, wale wachezaji muhimu. Kaja akacheza na Namungo, kampiga, akacheza na JKT, kacheza na Mbeya City. Baada ya pale akapoteza kwa Azam, akaja akashinda mechi 3 mfululizo, akaja akapotea. Yeye kaa ni wa kudraw 2, anashinda 2. Ana draw 2, anashinda 2. Mpaka juzi hapa. Ndio rekodi ambayo ipo nayo. Kasuga akatupa rekodi ya mechi 10 za ligi za mwisho. Ka draw 5, kashinda 5. Sio wastani mzuri. Tuamini anachokizungumzia Ahmed Ally kwamba Simba kuanzia saizi mechi 13 zilizosalia hatumuoni mnyama akidondosha alama. Unapanda hilo boti Wakanda.
Ni boti gumu sababu linapita Nungwi.
Boti gumu?
Wanaoenda Pemba wakipita Nungwi wanafahamu Nungwi ni eneo fulani ambalo maji yake yako rafu kidogo.
Wanafahamu.
Kwa nini nasema hivi? Sababu ratiba ilivyokaa, Simba ina maana anatakiwa kushinda game 13.
13.
Kushinda game 13 si kitu chepesi kwa sababu umo katikati unakutana na Giants wenzio, unacheza na Black Stars, unacheza na Azam, unarudi tena kucheza na Young Africans, halafu bado kuna hawa wengine ambao huku Azam wamezana, yes, ana
Azam waishamalizana.
Ashamalizana haya.
Black Stars, ana Young Africans, halafu hapa katikati kuna hao wengine huko ambao wamekuwa wakikushikashika mashati kwenye siku za hivi karibuni.
Na Young African.
Kwa hiyo sio ratiba nyepesi kwa Simba ama mimi kukaa hapa na kuaminisha watu kwamba inawezekana Simba kushinda game zote 13. Kingine ambacho ukiachana hiyo ratiba ilivyokaa, kingine ni mfululizo wa michezo. Ukikitazama kikosi cha Simba kwenye siku za hivi karibuni naweza kusema kina kurudia rudia. Ni kikosi ambacho majina yale yale utayakuta mara kwa mara kwenye kikosi cha kwanza. Hii automatically tu italeta fatigue kwa hao wachezaji. Hii kucheza back to back si mziki mwepesi. Hii kucheza back to back inahitaji mchezaji awe fit kweli kweli. Ama uwe na wachezaji wengi ambao una uwezo wa kuwapa nafasi. Wewe leo dakika 45, kesho dakika 60, kesho kutwa dakika 30, wewe leo cheza 15 peke yake. Wewe leo ingia dakika zako 10, wewe leo utaua 90. Lakini wewe kesho ulioua 90 leo, kesho nakupa dakika 60. Wewe ambaye leo uliua 30, kesho nakupa dakika 70. Hiyo kidogo inarahisisha kuwa na wachezaji ambao wanakuwa fit hata kama mnacheza back to back. Lakini matumizi ya Kapombe kwa dakika 90 kwenye mechi 4 mfululizo, matumizi ya Rushine kwenye mechi dakika 90 kwenye mechi 5 mfululizo, matumizi ya Yusuf Kagoma kwa dakika 90 kwenye mechi 6 mfululizo, matumizi sijui ya Clatous Chota Chama kwa mfululizo kwenye dakika zote 90, matumizi sijui ya Anicet Oura, wachezaji hao ambao nimetaja majina ambayo hayabadiliki mara kwa mara.
Abadiliki, yes.
Matumizi ya mtu kama Selemani Mwalimu ambaye expectations ni atacheza kwa mfululizo kwa sababu backup yake haina quality kama yeye. Matumizi ya Alassane Kante, obviously unaona kabisa hawa wachezaji itafika point watachoka. Ratiba ilivyokaa pia kumbuka haiendi tu na mechi za ligi kuu. Umo katikati kuna mechi za CRDB Federation Cup ambazo nazo zina intensity ya juu vile vile. Sasa hivi ukitazama timu 8 ambazo zimeingia hatua ya robo finali ya CRDB Federation Cup, hamna mechi nyepesi pale. Yaani mechi yoyote itakayopangwa haitakuwa mechi nyepesi. Simba akipewa yoyote pale haitakuwa mechi nyepesi. Kwa sababu wote walioingia kwenye ile hatua ni timu kubwa na ni timu ambazo zina historia ya kupeana ushindani.
Ushindani.
Kwa sasa kama kuna ushindani CRDB Federation, kuna ushindani ligi kuu, automatically una mechi kama 10 na kitu hivi. 15 kama Simba atafika mpaka finali, ukijumlisha na finali za mechi kama ya 16 hivi. Ukijumlisha na hizi zilizobaki za ligi kuu.
13.
Yes, 13. Kwa hiyo tayari inakuonyesha kwamba bado kuna mtifuano kweli kweli kwake yeye ili aweze kushinda hizo game zote 13 ambazo zimesalia.
Jumla itakuwa na 16.
Yes, jumla game 16 sababu tatu za CRDB Federation kama Simba anafika finali, lakini pia kumbuka kuna hizi 13 za ligi kuu. Kwa hiyo hizi za kucheza back to back ni lazima, ni si hata kitu cha kufikiria. Ni lazima wachezaji itafika point wataanza kuchoka.
Kumbuka ingekuwa wanacheza kila baada ya siku 4, siku 5, tungesema fresh, wanapata time ya kupumzika. Lakini hii kucheza back to back, hii inaweza ikaleta athari kwao, wakaanza kuchoka na mwisho wa siku wataanza kudondosha alama katika michezo ambayo walihitaji energy. Kuna games zingine utakuwa unahitaji tu energy ili ushinde, lakini ukishafika dakika 70, dakika 80, watu wamecheza kwenye low block wanakuzuia, energy inapungua, unajikuta na mazingira magumu ya kushinda alama.
Yani of course, yeah.
Tuzungumze kwa mfano. Msimu uliopita kipindi kama hichi, Simba gari ilikuwa imewaka kweli kweli. Alikuwa anafukuzana vizuri sana Yanga.
Yeah.
Simba ilikuwa wa moto, CAF Confederations Cup gari imewaka. Ligi kuu gari ilikuwa imewaka kweli kweli. Mpanzu alikuwa ashikiki, Jean Charles anafunga for fun. Fabrice Luamba Ngoma katikati alikuwa analivuruga sana dimba, alikuwa na enjoy sana kucheza mali. Chini yake alikuwa na Yusuf Kagoma, alikuwa na enjoy sana kucheza boli.
Hata kesi za injuries zilikuwa zishapungua yani.
Zilikuwa zishapungua kwenye timu, alikuwa amerelax kabisa kipindi hichi cha mwezi wa 4. Walipokuwa wanamaliza mwezi wa 4 kutafuta mwezi wa 5, Simba alikuwa na mechi za back to back zenye intensity ya juu kwenye michuano mitatu tofauti.
Na alizimudu.
Alicheza ligi kuu, alicheza Champions Confederations, akacheza na CRDB Federation. Katika kipindi hiki sasa cha kucheza back to back, kuna kipindi kuna nafanya tathmini na Ibra, ndani ya mwezi mmoja Simba ilikuwa na takriban game 9. Ndipo ambapo msimu wa Simba ukaanza kwenda kombo. Akajikuta baada ya siku 3 na fainali ya shirikisho, nyuma yake una Black Stars.
Cup Confederation Cup.
Unarudi tena unaenda na Black Stars. Unatoka Black Stars unarudi tena ligi kuu, unakutana na watu wagumu wagumu, unakuja tena unatakiwa mechi zote hizo zishinde. Akajikuta sasa hicho ndio kipindi ambacho alama zimeanza kudondoka, kwa sababu una ligi kuu unavyomtegemea Mpanzu unamtegemea pia na CRDB. Mpanzu unayemtegemea CRDB unamtegemea pia na Confederations. Mpanzu energy ikaanza kupungua taratibu. Jean Charles unayemtegemea ligi kuu ndio huyo unamtegemea Confederation. Unayemtegemea Confederation ndio huyo unayemtegemea kwenye CRDB. Energy inazidi kupungua kwenye timu.
Wakaanza kukosa wachezaji muhimu pia.
Simba akajikuta kwamba yes, kuna muda sasa mchezaji anaweza akawepo uwanjani ila unamuona very silent.
Of course.
Atapata mali zinaanza kupotea, sio kwa sababu anapenda kupoteza mpira, lakini nguvu imeshapungua kwenye mwili wa mchezaji. Alama zikaanza kudondoka. Sasa kilichotokea msimu uliopita, yawezekana sasa hivi michuano imepungua ila mfululizo wa michezo hujapungua. Inawezekana sasa hivi ikawa very worse, kwa sababu sasa hivi hizo back to back games zipo vile vile. Yaani sasa hivi bado unacheza hiyo back to back.
Vipi kuhusu daraja la wachezaji?
Daraja la wachezaji inawezekana likawa liko juu because bado wana wachezaji ambao ni wazuri, ambao huwezi ukawalinganisha na timu nyingine zilizopo ligi kuu.
Kwa uzuri.
Yaani huwezi ukasema Simba na wachezaji wanaofanana sio labda na Pamba na wachezaji wanaofanana TRA ama wachezaji.
Ano, kwa kurelate maybe kwa msimu uliopita ambao walimudu kwa kiasi fulani, yes.
Of course msimu uliopita alikuwa na quality. Mimi naamini msimu uliopita alikuwa na quality kuliko msimu huu. Yaani ndani ya timu ukienda pound for pound, mimi naamini Simba msimu uliopita alikuwa na quality kuliko wachezaji wa msimu. Inawezekana sio maeneo yote, ila kuna baadhi ya maeneo ambayo msimu uliopita ambayo ni mengi zaidi kulikuwa kuna quality kuliko msimu. Msimu huu inawezekana quality imeongezeka maeneo mawili kama sio matatu tu ukifanya na reference na msimu uliopita. Kwa hiyo sasa msimu huu yale mazingira ya kucheza back to back yanavyorudi yanakupa tathmini kwamba yawezekana kabisa Simba aka experience kile alichoki experience msimu uliopita, kwamba kuna muda mchezaji unayemtegemea, yes ana energy, yes ana quality, yes ni mchezaji mzuri, yes ni mchezaji ambaye unaweza kumbebesha majukumu ukamtegemea, ila siku game inakataa kwa sababu tu huyu mtu ametoka kutumika kwenye mfululizo. Inawezekana hiyo mechi ndo akawa ame shut down kabisa, kwa sababu ni mwili wa binadamu ndivyo ulivyo. Kuna muda ana shut down kabisa, unakuta akupi, anashindwa kukimbia. Ukimlazimisha ndio ile unatengeneza mazingira ya majeraha. Huyu mchezaji siku hiyo akupi unachokistahili, game inaenda bila bila, tayari ushadondosha hizo alama mbili.
Alama, yes.
Kwa hiyo namna pekee ya Simba kusurvive katika mazingira haya inatakiwa pia aanze kufanya tathmini ya wapinzani wake ambao wanafukuzana nao, I mean Azam pamoja na Young Africans, kwamba wakati yeye anakipitia kipindi hiki anatakiwa kuombea mazingira haya haya ambayo yeye anayapitia yapite Yanga, yapite na kwa Azam pia, kwa sababu ukitazama hizi timu sasa hivi zote hayupo ambaye anakugarantii kwamba yeye mechi 13 zote anashinda.
Kwa Azam, atashinda.
Yaani Yanga mwenyewe licha ya ubora alionao yani hana uwezo wa kusema kwamba hizi mechi zake zilizosalia 12 anashinda zote.
Hizo mechi 12 zilizosalia.
Kwa hiyo unachotakiwa kuambia wewe kama Simba, unasema okay, wewe pia ambaye nafukuzana na wewe, najua kabisa ninachokipitia mimi naona kipitia. Mimi naweza nikawa na mechi 13 za ligi na 12. Unaweza kawa wote tunatamani wote tufike finali. Okay, wewe unaweza kawa 15, mimi naweza nikawa na game zangu 12.
12.
Katika mfululizo huu wa kucheza back to back, uwe pia sikudondosha alama. Lakini unapodondosha wewe alama, mimi siku hiyo nilifidie lile gap. Kwa sababu hapa kati inawezekana sasa hivi tungekuwa tunapiga story tofauti kabisa. Lakini kilichokuwa kinatokea hapa nyuma takriban mwezi huu uliopita, Yanga anadondosha, Simba anadondosha. Simba unatarajia afidie lile gap, anakuambia no, mimi sitaki kulifidia leo, nitalifidia siku nyingine. Yanga anapumua. Anasema yeye afadhali. Na wewe pia umedondosha. Kwa hiyo sasa hivi Simba anatakiwa kuwa kwenye yale mazingira kwamba ana uhakika Yanga atadondosha alama siku yoyote. Pale anapoenda kudondosha alama Yanga, Yeye ndiye hapo anatakiwa kufidia ile gap, na mwisho wa siku yawezekana hatakuwa kwenye ulazima wa kushinda mechi zote 13.
Ndio.
Ila atakuwa kwenye ulazima katika 13, anaweza kujikuta anatakiwa kushinda 10 tu. Hizo tatu labda akadondosha alama hata kwa sare, anaweza akapoteza hata moja.
Okay.
Halafu bado akampita Young Africans na akawa juu ya Young Africans, kwa sababu pia huyu naye anaweza wa kuzidondosha hizo alama.
Kwenye akampita.
So yupo kwenye mazingira aina hiyo, lakini mimi siwezi kupanda boti yoyote ya kusema kwamba Simba anashinda mechi zote 13 zilizosalia.
Okay, wakati amemkataa medali kwamba mnyama anaweza kashinda mechi 13 zote ambazo zilizosalia. Takwimu wewe tulikuwa wote hapa wakati tunapiga. Twende na engo ya takwimu kwamba haziwabebi Simba. Lakini je, kwenye reaction ambayo ameionyesha Simba juzi mechi dhidi ya Dodoma Jiji la jana of course kwenye kombe la TFF.
Jana.
Huoni reaction ambayo inatoa picha kwamba ni kweli mnyama akajipata na anaweza akakionyesha hicho kitu kwenye mechi zote ambazo zinazofuata kwa kuanza na Fountain?
Unajua issue ya kushinda mechi mfululizo au kutoshinda inategemeana na vitu kama viwili. Kiwango chako wewe binafsi, lakini pia na ratiba ambayo uko nayo.
Unaona, okay.
Kwa sababu huko nyuma ambacho kimefanya atoe sare hizo 5 kwenye michezo 10 na kushinda mitano, si tu yeye mwenyewe kiwango chake.
Ana sare 6 jumla.
Achana na msimu mzima kwenye hizi za hivi karibuni.
Okay. Hizi hivi karibuni yani.
Yes. Sio tu kiwango chake binafsi, lakini pia taratiba imechangia kwamba unacheza na nani. Sare zake hapo kuna sare ya Dodoma,
Azam,
kuna sare ya Azam, kuna sare ya Pamba Jiji, kuna sare ya TRA.
Pamba.
Hizi mechi hata kama Simba ingekuwa kwenye fomu ya maisha, mechi pekee ambayo angeingia kabisa na relax ni moja tu hapa, labda Dodoma.
Lakini sio Azam, TRA.
Japokuwa Dodoma naye sio wa kawaida kawaida. Lakini sio kwa Azam, sio kwa TRA, sio kwa Pamba.
TRA au Pamba
Tena TRA na Pamba wakiwa nyumbani kwao.
nyumbani.
Kwa hiyo hii ni factor moja ya ratiba kwamba ni mechi ambazo zilikuwa hazitegemei tu yeye kuwa kwenye form, zinategemeana pia na wapinzani wapo vipi.
Lakini tunaizungumzia Simba hapa.
Sawa? Ni Simba kisi hachezi pekee yake, kuna wapinzani ambao wameongeza ubora na wao.
Yani wao wanaweza kaa naamini kwamba njia gani wanapita mpaka wanaenda kushinda mechi zote hizo.
Yaani kweli hata hao pia wanajua wanapita njia gani.
Kauli hii ingetoka kwa KMC kidogo ungestuka, lakini Simba.
Ndio wanasema, yani hapa nilikuwa najaribu kuelezea kwamba kwenye hizo sare ambazo amezipata zilikuwa zinategemea vitu viwili, yeye na wapinzani wake.
Ubora.
Tumetaja hapa hizo sare ni Pamba, TRA, Azam na Dodoma Jiji. Mpinzani ambaye anaonekana kidogo alikuwa na afadhali ni Dodoma.
Dodoma.
Japokuwa nayo ukimwangalia kwa matia za pale sio afadhali kabisa. Ile hata ile sare mimi kwangu haikunishtua. Ratiba ambayo ya mechi ambazo zimebaki pia inategemea vile vile yeye ataperform vipi na wapinzani wake. Kwenye ratiba ana mechi na Singida, ana mechi na Yanga.
JKT.
Ana hizo mbili kwanza, JKT mweke pembeni. Hizi mbili kila unavyokutana sio mechi nyepesi. Unaweza guarantee hapa labda akatoa sare au akapoteza kutokana na matokeo yao hivi karibuni, lakini hata yeye mwenyewe uwezo wake na hao wapinzani wake. Katika hizo 13 zinabaki 11. 11 zilizosalia ambao ndio yupo yule mtaja JKT na Mungo na wengineo.
Yeah, sahihi.
Huko unaweza count labda anaweza akashinda. Kwa hiyo kwa ratiba ilivyo pia inakupa picha ni ngumu kushinda michezo yote 13 kwa sababu tukwenda kwenye rekodi. Simba hii misimu minne mfululizo mitano hajawahi kushinda michezo 13 mfululizo. Msimu uliopita alishinda michezo 11. Hakuna hajawahi kushinda michezo 13 mfululizo. Na ile 11 ya msimu uliopita humo ndani kulikuwa hakuna Yanga, kulikuwa hakuna Azam, wala kulikuwa hakuna Singida.
Wanyonge nyonge wengi sana.
Ulikuwa ni hizi timu za kawaida. Kwa hiyo kwenye hiyo ratiba ambayo ipo inatoa picha kwamba ni ngumu. Ikitokea anashinda atajaribu kupongeza zaidi kwa sababu ya tatu itakuwa ni rekodi mpya kwake yeye binafsi.
Yes. Maana hizo ni alama 39 na
Tangu amekosa ubingwa. Na hapo atakuwa bingwa tayari akishinda zote hizo.
maana alikuwa na alama 75, sasa hizi ana 36.
Inawezekana akawa bingwa.
Akawa bingwa. Kwani Mwananchi naye akishinda zake zote?
Ana 80 ngapi lakini toa na hizo ambazo anakutana nazo. Anakuwa 81. Kwa hiyo ukitoa tatu
81, 82.
81 afiki mbili, 81.
Okay.
Kwa hiyo ukitoa tatu anakuwa na 70 na 79, 78.
78.
78. Ni ngumu sana.
Yeah?
81 toa tatu.
81. 78.
78.
Akishinda zote hizo mechi atakuwa bingwa, kwa sababu akishinda zote kuna mtu huko atakuwa anaangusha sehemu nyingine.
Mnyama bingwa.
Ni ngumu, lakini ni ngumu.
Okay.
Sababu hiyo rekodi ni ngumu sana.
Ni ngumu sana. Bwana, kuna hoja hapa Selemani Mwalimu bwana Eben. Selemani Mwalimu anaonekana ni mshambuliaji ambaye watu wengi wanamunderrate. Sijui ni underrated ama overrated. Tunamweka kwenye kundi gani?
Underrated.
Ni underrated.
Au tuseme huyu ni fair rated.
Kwa hiyo yote ambaye
Anaretiwa vizuri tu kawaida.
kweli sawa.
Yeah.
Selemani ukienda kwenye ligi kuu magoli aliyoyafunga ni 6. Tofauti ya goli 2 dhidi ya kinara ambaye ni Fabrice Ngoi mwenye goli 8. Kuna wengine hapa wana 7 kina Faisal, kina Mdathiri, sijui Kikuya yule Selemani nani Karabaka.
Na wenye bado kuna kwenye sita wako watatu.
Wapo watatu. Yeye Dube, Maria yule Laurindo, si ndivyo?
Na Depo.
Okay. Kwa namba sio kitu kibaya sana.
Yes.
Lakini kamtemu kwamba ndo mshambuliaji bora kwa sasa ndani ya ligi yetu. Unakubaliana naye Ahmed Ali kwamba Selemani Mwalimu ndo mshambuliaji bora kwa sasa Tanzania?
Ni moja.
Ni moja ya washambuliaji.
Yeah, ni moja wa washambuliaji bora.
Lakini hawezi ukimrengi akakaa namba 1.
Mimi simreti, simweki namba 1 binafsi.
Tatu bora yako yumo?
Naweza nikamweka tatu bora.
Tatu bora.
Yeah.
Moja nani?
Mi personally mi naamini Tanzania striker wangu bora ni Dube.
Yes, kwa mtazamo wako. Dube.
Yeah.
Okay, wa pili?
Depo.
Dep. Watatu ndo anaweza kufuata yeye.
Yeah.
Ngoi anacheza nafasi hiyo hiyo. Sio winga.
Wewe ni mshambuliaji namba 9 kabisa.
Mshambuliaji. Kwa hiyo unamtoa top scorer wa 4.
Namweka yeye kati yake au Mwalimu hapo mmoja.
Kwa hiyo tatu haina mwenyewe sana.
Nitamweka Ngoi watatu, lakini kiuchezaji bado naona kidogo Mwalimu kuna vitu kidogo anampita.
Tuitem kama ni kauli ya kummotivate yeye kwa kuwa kuna ukosoaji mkubwa ambao unaendelea dhidi yake, ama ndo uhalisia ambao anauzungumzia kwamba ndo mshambuliaji bora, japo umetaja list yako.
Na nadhani ni more of ni mtu wa klabu yetu. Na ukiangalia Simba sasa hivi ndio mshambuliaji pekee wa kati senior walionaye apart from Mwangosi. Kwa hiyo ni mshambuliaji ambaye wanamtegemea, wanategemea kiwango chake bora zaidi ili kuipeleka timu kwa mazingira fulani ya kwenda mbele. Kwa hiyo ulikuwa huwezi leo kumsikia Ahmed Ally atoke hapa aanze kumkosoa Selemani Mwalimu, hawezi, nani kawaida yake.
Kati national team inamhitaji.
Lakini by the way ukiangalia ni mchezaji mzuri, anafanya vizuri, mchezaji tegemezi pia kwa Simba kwa sasa hivi baada ya kumkosa Jonathan Sowah, lakini pia hata kwa timu ya taifa sasa hivi ni mmoja wa washambuliaji wetu wakati ambao tunawategemea kwa namna moja au nyingine. Kwa ni mmoja wa wachezaji ambao wanafanya vizuri kwenye position yake. Tukisema moja kwa moja kwamba ndio mshambuliaji bora ambaye tunayo nchini, hapana, itakuwa ni mapema sana. Cha msingi naweza tusubiri ligi mpaka tuone mwisho wa ligi kipi anacho, atatuonesha. Itakapofika mwisho wa msimu tutasema yes, kwa msimu huu mshambuliaji bora amekuwa. Una bahati nzuri, mara nyingi washambuliaji bora huwa wanapimwa kwa kufunga mabao.
Of course.
Kwa hiyo kama akiwa na mabao mengi ameyafunga klabu kama Simba tunaweza tukayarate, lakini pia tusisahau hao washambuliaji ambao wanacheza hizi timu ndogo, si JKT, si Namungo. Unajua sometimes hizi timu mtu kufunga goli 10 plus huwa ni changamoto sana.
Ni changamoto eh.
Kwa lazima pia urate na appreciate kile ambacho anakifanya Ngoi ni kikubwa kwa timu kama Namungo. Ukiangalia timu ambazo zinatengeneza nafasi nyingi, Namungo mkuti hata top 4.
Of course. Yeah.
Yeah, maanake wanapata nafasi chache, wanazitumia, wanafunga.
Akina Edgar William au kina Paul Peter.
William Edgar JKT, kina Paul Peter, hao ni timu ambazo
Edgar William nani Dodoma.
ni Dodoma, yeah. Ni timu ukiangalia Dodoma si JKT huwezi zifananisha na timu kama Simba, Yanga, Azam ambao wana watu ambao kwenye nafasi za viungo washambuliaji ni wazuri in terms of quality na consistency ya kuonesha kiwango bora.
Yes.
Kwa hiyo wanawatengenezea nafasi nyingi sana. Unaweza kuangalia kwa mfano mechi ya Dodoma na Simba. Unaangalia Dodoma mechi nzima akatengeneza nafasi moja tu. Lakini hiyo hiyo tena yani unaweza huwezi ukaitemu ile nafasi. Lile goli la Kraepelin huwezi litemu kama ni nafasi. Unaweza kusema ni mtu ameitake half chance ameigeuza imekuwa bao. Ni tofauti na Simba.
Wow.
Unaweza Simba kwa game nzima ukuta katengeneza nafasi karibia 10, 8 na bado unakuta mtu kama Mwalimu bado anakosa a lot of chances.
10.
Nyingine ana katika 5 unakuta anafunga moja. Kwa hiyo sometimes lazima pia tuangalie hawa washambuliaji wa timu ndogo wanachokifanya. Kwa hiyo nadhani mpaka sasa kwa kile ambacho kimeonekana ni mmoja wa washambuliaji ambao wanafanya vizuri kwenye ligi yetu. Naweza nikamweka top 5 tuseme tu overall, lakini kusema ni mshambuliaji bora ambaye yuko nchini inakuwa ni ngumu kwa sababu tayari kuna watu ambao wameprove. Kwa mfano mimi nakutolea mtu kafanya Prince Dube. Prince Dube tangu ujio wake nchini hapa mpaka sasa hivi hakuna mshambuliaji wakati ambaye amefunga goli nyingi kama Dube. Kuna mtu anabisha tangu amekuja Azam?
Tangu amekuja yeye 2021 hiyo.
Ya, kuna mtu anabisha
Anamzidi Medi.
mpaka leo
Kagere akaingia mwaka gani?
kwa walioko?
Kagere si yupo?
Kagere kaingia mwaka gani?
Anacheza timu gani Kagere pia?
Si ligi kuu?
20 na 18 19.
Kagere anacheza ligi kuu sasa hivi.
Sasa Meddie Kagere alipiga back to back wakati ule.
40 na zile 40 na ngapi?
45.
45.
Maana kapiga 23 kaja kapiga 22.
Akaja 13, akaja 8 na zingine. Labda kwa sababu yeye kaondoka msimu uliopita kwa mwisho.
Kagere yuko. Mimi naongelea kwa wachezaji walioko sasa hivi.
Sasa waliopo si wamekuja juzi kati.
Hata wapo ambao wamecheza muda mrefu.
Tukitaka tumpihamisha kati yeye anafika na wenzake anafika. Bado.
Na tukipiga goal ratio, Dube pia ni mmoja wa wachezaji ambao wana wastani mzuri sana wa kufunga magoli kwa dakika ambazo wamekuwa wanacheza.
Anaweza akapigwa gap mbali.
Hiyo ni kwa namba za kufunga.
Okay.
Lakini kwa art ya uchezaji binafsi mimi wanamtema kama ni mmoja wa washambuliaji ambao wanakupa vitu vingi. Na unaweza kuona sometimes mwalimu anaweza akamtumia pembeni, anaweza kucheza kama namba 10 kwa sababu ana kasi, uwezo wake wa kuenda mpira mguuni ni mzuri. Anaweza pia kupunguza mshambuliaji mtu nani mlinzi mmoja baada ya mwingine kwa sababu anayo hiyo kariba.
Okay.
Yaani ni mshambuliaji fulani wakati ambaye ana zile sifa kama za tunaweza kusema za winga, za kucheza winga.
No winga.
Kwa hiyo ni mchezaji ambaye ni mzuri. Kwa hiyo nikimpima kwa kufunga kwake magoli, ambapo msimu uliopita kafunga 10 plus. Na msimu huu unaona anaweza akafikia huko bado bao 4. Kama atakuwa fit unaona anaweza akafikisha pia hizo goli. Kwa hiyo ni mshambuliaji ambaye una uhakika atakupa goli 10 plus zaidi ya misimu mitatu.
Okay.
Hiyo tayari ni consistency kwenye timu. Maana kama utamkeep fit atakusaidia. Lakini art yake of play ambapo anaweza asifunge, anaweza akawasaidia wengine kufunga, anaweza akawasaidia pia wengine kutengeneza nafasi kwa aina yake ya uchezaji.
Nitaanza nafasi. Narudi dakika chache zilizofuata hapa. Unataka kumaliza usemaje?
Hapo kwa Selemani. Sema ambayo mimi naweza nikatofautiana na Ahmed ni moja tu. Kwenye league overall inawezekana sio namba moja. Lakini ukichukua sio kwa Simba.
Kwa Simba.
Yaani kwa ligi hii chukua hawa wa Tanzania, washambuliaji wazaa, asione ambaye anamfikia. Na hapa kabla hata kwenda kwenye namba, nazungumzia tu display yake ya kiuchezaji. Kwenye hii misimu miwili ya mwisho ambayo amecheza ligi ya Tanzania, kiacha kule alivyokuwa Zanzibar. Nimeona wengi hapa. Nimeona namba ambazo yeye anaweza akaziproduce kwa nusu msimu ndo ambazo wao wanafunga msimu mzima wengi. Wengi sana, wachache sana ambao wanavuka. Yaani goli 6, goli 8 ambazo sasa anaweza kufunga nusu msimu. Wengi ndio wanaishi hapo. Kwa hiyo kwa wazawa hata hao ambao wanacheza nje kina Kevin John, sema ni mwalimu wote anawazidi. Ila sema ambao wanaweza kawa anamzidi, kuna watu hawajalizika, wako serious sana kazi.
Hata akina Kevin John. Yaani Samatta umemweka hilo kundi ama Samatta?
Samatta shapita, wapo sasa hizi. Samatta si anaweka timu taifa si staff au bado anacheza?
Okay.
Hao waliopo hao. Sisikia juzi alisema kocha kwamba huyo aliomba kupumzika. Kwa baada ya AFCON, yaani kupumzika asicheze tena. Baada ya AFCON zina asirejee. Hawa ambao wapo hivi sasa anazidi wengi.
Anyway, tuenda break hapa.
Kama sio wote. Bora mwana nani? Toe Mzize winga yule. Mshambuliaji.
Mbona ni overtake sana? Nitakwambia tukirudi.
92.1.